Kwa maana ya nini?
Wananchi wananiambia kila nikija na mikate ndio magoli tutakaofunga. Kwa hiyo waniambie wao mechi ijayo
Hebu nyanyua hivyo kwamba hii
huu ili fuko la mikate. Kwa hiyo wao ndo waniambie mechi ijayo nije na mikate mingapi? Shekhe, naanza kwako. Mechi ijayo nije na mingapi?
Mitano.
Haya basi goli tano hizo.
Goli tano.
Nitakuja nayo mitano.
Young Africans Mechi ya kwanza ina nguruma, hakuna mtu ameshinda goli tatu.
Yanga Afrika hiyo. Ligi ndio imeanza leo. Ligi nzima hii tangu imeanza kuna timu imeshinda bao tatu. Ngoja niifiche kwanza, hii inaweza kaingia nyingine.
Unasema?
Tangu ligi imeanza, mnaposema kocha wetu anafundisha mfumo mbaya, timu inacheza vibaya, timu ya ligi kuu iliyoshinda bao 3-0 ni ipi? Nyinyi mnafuatilia ligi waandishi?
Ndio.
Wanatoka huko Singida wameambiwa wamecheza vizuri, kocha Miguel Gamondi 1-0. Kamkumbe kamkumbe hiyo. Ilo goli la Singida mali imetoka huku imepigwa cross dongo, yule kule kama anatuliza huyu mwingine akaribu tulia mbali. Tizameni goli sex football ambalo limepigwa na Shabalala, ambao assist imetoka kwa Shabalala, goli kafunga Maxi Mpia Nzengeli. Mali imetoka ndani, kairudisha Shabalala, kaiweka ndani, mtu kadanganya kama anaondoka kushoto, kasusa pasi kulia, pasi ya kulia kama inaondoka huku ikaingia ndani, wewe acha mikate. Ikaingia huku ikapigwa pale, ikapigwa pasi, mali ikaingia kambani.
Yanga Afrika hiyo.
Sexy football, enjoy soccer, Romain Folz.
Moussa Balla Conte wanasema
Romain Folz.
Wanasema mmepigwa sasa lakini.
Yule ni kiungo mkabaji. Na kitu ambacho nyinyi hamjui, kuna wachezaji wana matumizi tofauti katika mechi tofauti.
Na kumbe watu hawaelewi eh?
Watu wanaongea hivyo, watu wa boli au watu wa fitina dhidi ya Yanga.
Hebu waambie sasa.
Sasa mimi ndo nakuelewesha boli sasa. Nenda kawaeleze. Kwa mfano, wewe ushai kumuona Mourinho anasema Pepe leo anacheza namba 6. Ushakutana na hiyo kitu? Namba 6 anayocheza Xavi Hernandez ndio namba 6 anayocheza Mikel Obi.
Hapana.
Sasa nisikize mimi. Sawa eh? Ukinisikiza utanielewa. Na matumizi ya wachezaji tofauti. Anavyotumika Khalid Aucho haitwi kama defensive midfielder. Khalid Aucho anaitwa offensive midfielder. Nielewe hapo.
Hapo lazima uwe kidogo
Hapo lazima uwe unajua lugha ya mpira, uwe unajua watu wa boli.
Kama wale kina nani?
Kama hujui boli hapo huwezi ukanielewa.
Kama wale kina nani haipandi hapo.
Yes, kuna viungo wanaitwa namba 6 wakata umeme. Na kuna viungo wanaitwa namba 6 au wazee wa kutuliza presha ya boli. Fletcher. Sio, umenielewa eh? Unamtaja mtu kama kuna midfield mmoja mlingoti hivyo wa Barcelona ulikuwa unaitwa Sergio Busquets. Yule sio mvunja kuni kwamba akukabe akupige mitama akulete soft tu. Yeye ni offensive midfielder. Pila ukifika pale unatulia, anajua John Mikel Obi Kiabuya abuya fulani hivi.
Kiabuya fulani hivi.
Sasa ile ina matumizi yake kwenye aina ya mechi ya mpinzani unayemwendea.
Unacheza na Simba?
So hata Kolo huwezi kumwekea mtu kama Balla Conte. Balla Conte yupo kwa ajili ya mechi kubwa kubwa, mechi dume.
Ah bwana.
Unacheza na National Ahli anakuja.
Musa.
Anakuja muda wote.
Fyekeo tu.
Sasa unahitaji mtu ambaye anafyekelea mbali, mtu ambaye anazima ngome bila kupewa yellow card wala red card.
Moussa Balla Conte.
Unazima na Moussa Balla Conte. Umenielewa hapo? Yaani yule ni aina ya kiungo ambaye unamhitaji kwenye mechi ngumu, mechi dume za kiumeni. Nyinyi wote mmemuona hapa anacheza Jonas Gerald Mkude Jera.
Nungu nungu.
Nungu nungu master. Nungu nungu ni mtuliza pressure ya timu, ni aina ya offensive midfielder, sio midfielder ambaye atakuja kuvagae akunyang'anye kwa nguvu. Ziko mechi za aina hiyo. Kwa hiyo tulieni, watu wa mpira tunavyozungumza, tulieni, tutawapa darasa baadaye. Wakati mnatuona tunacheza na National Ahli, tunapoambia hii timu inacheza semi final, ndo mtamuona sasa Balla Conte anacheza pale robo finali, nusu finali, anazima ngoma.
GODY YANGA, Simba ndo ambao wanaongoza kuandika mitandaoni leo, Yanga hamna kitu msimu huu.
Wakati huo hawana kocha. Wakati huo mashabiki wamefungiwa. Wakati huo wamekimbiwa na wachezaji. Wakati huo wanaazima mpaka watu waje wasaidie. Wao ndo wanaongoza kwa kuandika, wakati huo tunawashona mara 6. Sasa si wanatukwaza nini? Kwa mfano mimi mtu wa Simba naongea naye nini kwa mfano?
Timu mbovu.
Yani kwa mfano Simba ananiambia mimi timu yangu mbovu.
Kocha mbovu.
Kocha mbovu. Alafu yeye kashafukuza wake. Mimi ananiambia nini?
Na umetoka kumfunga.
Hebu wewe nielewe, mimi nakuuliza, mimi mtu kama ananiambia kitu gani? Kwanza ajitokeze mbele yangu aje aongee na mimi huo upumbavu wake. Nimshone kweli kweli. Mimi niambie kocha mbovu, kocha kashinda mechi zote, kafungwa na nani? Goli sikajiruhusu mwenyewe kujifunga huko na nili Kigali kule.
Ndio mnasema nitoa zawadi eh?
Ya, tofauti na goli tujifunga Kigali, nani mwingine katoshenyenta kupata goli kwenye ngome yetu?
Wanasema wao walishambulia sana.
Nisikilize. Yanga haijaruhusu bao kwenye mechi za kimashindano. Yanga inashinda kila siku. Wewe tuna makombe tushamfunga na Simba ndani na kocha huyu mgeni Romain Folz. Simba kashakufa. Hivi nyinyi wewe unafikiria wanaongea wanapenda yanaendelea? Ngoja kwanza. Wewe mwandishi shabiki?
Mwandishi.
Ah. Wewe unadhani kinachoendelea ikiwa watu wanafurahi? Hawezi kufurahi eh? Lazima atone donge. Kwa na kila sababu ya kuongea.
Wana
Ni kawaida.
Hivi nitaje mmoja hapa aliongea. Kuna mchambuzi?
Hao wachambuzi wapo wameandika sana.
Wapo.
Wapo wameandika sana.
Wachambuzi.
Wameandika sana kocha.
Wanasema kocha wa kwa mfano mchambuzi anaitwa Farhani.
Mmoja akasema kuna mmoja akasema sio Farhani.
Mchambuzi Farhani huyo. Au Farhani shabiki wa Simba.
Mimi nakukotia tu andiko moja la mchambuzi.
Na lazima atengeneze mazingira ya kuinogorosha Yanga.
Kasema
Farhani sio mchambuzi.
hatimaye Yanga wamepata mrithi wa Mwinyi Zahera.
Nani anasema mtajio mchambuzi? Ni mpime.
Wamekutajia huko.
Anaitwa David Kampiska. Shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, si ndio?
Sasa hiyo umesema wewe.
Si ndio au yupi huyo?
Huko ndo wametaja huko.
Kama huyo ni mchambuzi ameajiriwa redioni, wampime uwezo wake wa kufikiri kwenye masuala ya football. Mimi nakwambia football ina maeneo mengi na makubwa kweli kweli. Ukiacha tu mimi kuwa shabiki wa Yanga na mwanachama wa Young Africans, lakini naweza nikakaa mezani na aina hao ya wachambuzi na nikawapiga knockout.
Bwana tumalize na hii.
Wallahi nakwambia.
Kesho Simba anacheza. Za chini anasema ile timu ina wachezaji 10 tu ambao wana vibali.
Kwa mfano mimi ukiniambia mchumba wangu Simba anacheza, naelewa tukio hilo haliwezi kuendelea. Kwa mfano mimi hapa ukiniambia mchumba wangu kesho Simba wanacheza, tukio hilo haliwezi kuelewa mpaka uwe na D2.
Bibi hapa sijakuelewa. Hiyo kauli tata.
Kesho hakuna tukio hapo. Mimi niongea kama wewe utani, ngoja sasa.
Ndio.
Wanaokuja wamekamilika kucheza na Simba.
Za chini zinasema wako 10 tu.
Sasa kama hawajakamilika kuna mechi hapo. Ukiambiwa demu wako Simba anacheza kuna shughuli. Kulikava nafasi ya mtu fulani. Wengine walikuwa wanahitaji muda na timing sahihi ya kuwaingiza. Lakini kwa sababu watu walikuwa wameng'ang'ania, kocha kawaeka kwanza first half. Second half kaja kuionyesha timu ambayo yeye huwa anataka watu wasulubiwe. Na kama kuna mtu anasema semi final tunacheza Champions League, na kama kuna mtu anabisha na ana ukolo wake, aje tuweke nyumba kwa nyumba.
Timu ya nusu fainali hiyo, sio pesa kwa pesa.
Hela.